Ni mapema asubuhi ambapo kwa kawaida mtu hutaka kujua angalau nini kinaendelea ndani na nje ya nchi, na hamna njia nyingine bora kama kuchungulia kwenye meza za magazeti. Vicheko huanza pale kunapofunguliwa ukurasa ambapo ndipo vibonzo huchapishwa. Ni wakati huu katika harakati za kampeni ndipo wananchi kama wanavyoona wanatafuta taarifa mbalimbali, na vibonzo ambavyo ni maskhara pamoja na ukweli ndivyo wanavyofuatia zaidi, ambapo hasa huwalenga wanasiasa. Lakini ni rahisi kiasi gani hasa wakati huu wa kuelekea kwenye uchaguzi kuchora vibonzo hivyo bila kuegemea upande wowote? Dani Mzena, ambaye hivi karibuni alishiriki kwenye onyesho la wachora vibonzo liitwalo Domo Crazy, anaeleza.
Katika kazi yetu ya ubunifu wa katuni au michoro ya vikaragosi, ni nzuri zaidi kuwa uwe kwamba hauko pande wowote, uwe katikati, kwamba utaweza sasa kuwa huru kwamba okay, imetokea huku kuna tatizo, unalichora lile tatizo kupeleka ujumbe kwa wote, sio tatizo kupeleka ujumbe au kuwarudishia wao upande labda upinzani tu, lakini unachora lile tatizo kwamba inawezekana likatokea hata upande mwingine.
Vibonzo nchini Tanzania vina historia ndefu. Vilianza kuchapishwa kwenye magazeti takriban miongo minne iliyopita, ambapo vililenga masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Said Michael, ambaye vibonzo vyake vimepata umaarufu sana hasa kipindi hichi cha vuguvugu za kisiasa, huleta tafash hasa anapowagusa baadhi ya wanasiasa.
Vitisho vinavipata kwa sababu wanakuwa hawaelewi lengo la katuni zile nazoandaa ni burudani na kufikisha ujumbe, pamoja na kwamba kitu kinakuwa kimetendeka kile kile. Vitisho vipo, nimevipata hata mwaka huu nilipata pia. Nilitumiwa mtu aje anionye kipindi cha kura za maoni.
Katika ulimwengu wa sasa wa teknolojia ikiwemo mitandao ya kijamii, vibonzo hivyo vimekuwa vikisambaa kwa kasi pindi tu vinapochapishwa. Raia wana maoni yao kuhusu vibonzo hivyo.
Nimenunua gazeti hapa, nimefunua tu nikaanza kuangalia habari za kibonzo za Masudi hapa. Ananiambia kwamba wenzetu wanafikiria kuhamia Mali wakati bado sisi tunagawana umeme. Maana yake ni nini? Wenzetu wanafikiria mambo makubwa zaidi, sisi bado tuko pale pale tumeganda.
Naona katika wakati kama wa siasa vinatoa ujumbe mzuri sana.
Bila shaka taswira za wanasiasa kupitia fani ya uchoraji itazidi kuendelea wakati huu na hata baada ya uchaguzi Oktoba 25.